Maafisa wa usalama eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanawazuilia washukiwa wanne wanaodaiwa kuhusika na utekaji nyara wa wauzaji wawili wa magari Ijumaa iliyopita. Wawili hao walikuwa wameelekea eneo la Juja kukutana na mtu aliyedaiwa kuwa mteja aliyekuwa na nia ya kununua gari aina ya Prado kabla ya kutekwa nyara na familia zao kuitishwa shilingi milioni 5 kama malipo ya kuachiliwa kwao. Gatete Njoroge ana mengi zaidi kuhusu taarifa hii.
Washukiwa hawa wanne wanawasili saa chache baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi eneo la Juja. Wanne hawa walikamatwa baada ya maafisa wa upelelezi eneo la Ruiru kuanzisha msako mkali kufuatia kisa cha kutekwa nyara kwa wafanyabiashara wawili eneo la Juja na gari lao kuhusika katika ajali ya barabarani eneo la Kahawa Wendani mapema leo. Ilianza na taarifa ya kutoweka kwa Brian Karanja na Ken Gitau, wauzaji wa magari siku ya Ijumaa. Kulingana na polisi, wawili hao walipokea simu kutoka kwa jamaa anayetambulika kama Robert Sifuna, aliyeelezea nia yake ya kununua gari aina ya Prado ambalo walikuwa wakiuza. Wasijue ni mtego, walielekea hadi Juja ambako Sifuna aliendesha gari hadi katika boma moja na wanaume watatu wakatokea ghafla na kuwaagiza kuingiza gari ndani ya boma. Walizuiliwa na kisha kuagizwa kupigia jamaa zao na kuitisha shilingi milioni 2.5 kununua uhuru wao.
One of my colleagues, and she's a lady, she was called on Saturday and she was asked for 200,000 and no, she never sent. But one of the people who work hand in hand with Ken, he sent 130.
Mapema leo, watekaji nyara waliokuwa wakitumia gari la wawili hao walihusika katika ajali eneo la Juja na kutoweka. Mmiliki wa gari lililohusika kwenye ajali alifuata gari hilo hadi eneo la Kahawa Wendani ambapo gari lilipoteza mwelekeo na kuanguka kwenye mtaro. Washukiwa watatu akiwemo mwanamke walishuka ndani ya gari hilo.
Nikasikia wasee wameanza kudai tupeleke OC, tupeleke OC. After walikalia wote watatu, akatoa gun, akashoot ya kwanza. Wasee wakidhani ni jokes, akashoot tena ingine. Wasee wakaona yenyewe hii kitu ni serious. Huyo dem akaniekelea gun hapa nyuma na akaniambia tuende. Mimi nilienda kaa nimeingia nao hivyo Shell. Na nikaenda kaa nimelalisha bike mimi kama nimeru.
The victims led us up to a hideout in Juja, whereby we have managed to arrest 4 kidnappers. These are highly suspected to have been involved. They have been positively identified by the victims.
Walichukua kadi zao za banki, wakachukua simu zao na kuendelea kuwasiliana na marafiki zao ama jamaa zao wapate pesa.
Washukiwa zaidi bado wanasakwa na polisi. Wakiwa wamewakamata washukiwa wanne, kibarua sasa ni kwa maafisa wa upelelezi kuwasaka na kuwakamata washukiwa wengine watatu na kubaini iwapo wamehusika na visa vingine. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Ruiru, kaunti ya Kiambu.